Uniulize Malala.
Ehe.
Kwa sababu nilideal na Malala direct. Na umuulize kwa interview yako. Malala alikuwa anataka kuwa waziri. Malala kwanza tulimsupport sana akuwe gavana wetu wa Kakamega. Tukipatia Malala pesa, kumbe alikuwa anajenga nyumba.
Pesa.
Tukimsaidia kwa campaign, kumbe alikuwa anachukua pesa anajenga nyumba.
Hakufanya kampeni.
Hakufanya campaign. Wakati tumeshindwa, Barasa anaapishwa, Malala anafungua nyumba mpya. That's number one. Number two, Malala alikuwa anataka kuwa waziri. Tulipigania yeye sana marafiki yake akuwe waziri. Ripoti yake ikakuja mbaya sana ya NIS na maneno mingi, ikashindikana. Akapromisiwa kuwa PS, ikashindikana. Akakuja akapewa kuwa SG.
SG.
SG na unaingia kwa cabinet. Enda kwa chama ya UDA. Alikuwa ana draw more than 5 million every week. Malala ni mwizi.
SG akona uhuru wa kuwithdraw akiwa SG.
Tena bila yes, SG ndio kila kitu.
Okay.
Kwa watu wote uniulize, Malala ni mwizi. Na ni mwizi yule afungi macho. Unaelewa? Ukiona mtu yote yako kwa serikali hata ya county na alikuwa rafiki ya gavana na alikuwa mtu yote na ukisikia ako na blackmail, eh? Tafuta kuna kasoro mahali hapo. Wewe unajua Ngugi. Wewe unajua milioni 100 inajenga kilomita 2 ya barabara. Wewe unajuanga hivyo? Hata kilomita 2 na kitu. Unajua kuna watu wakipewa nafasi hata hawawezi jenga toilet. Ni kama hii CDF unaona watu wanasema ati ya nani inafanya vizuri ya mwingine haifanyi vizuri. Kwa sababu hata wajumbe wengi wanaiba CDF. Hawajui biashara nyingine. Wewe umetoa mtu huko mashambani umemchagua. Hajaifanya biashara yote. Umemleta hapo. Andaa kukaa hata yeye vizuri kama watu wengine. Utasikia darasa iliwekwa milioni 10, lakini ukienda kuchunguza imejengwa na milioni 3. Hii kukora iko across. So lazima tuambiane ukweli. Yeah. So ukiona hawa watu wote umetaja majina, kuna madosia, kuna mashida tu wako naye. Hakuna mtu anafukuzangwa bure. Hakuna mtu, wewe ni rafiki yangu leo. Nini itafanya nikuchukie, nikufukuze ama tukosane? Ni tabia tu.
Tabia.
Yeah.
Na sasa unasema baadhi yao wenye wametoka kwa serikali ni kwa sababu walikataa kuenda.
Wote tu wako na issues. Sitaki kutaja, nikwambia yani sitaki kutaja, enda udiki mwenyewe utajua.
Haya,
Kulikuwa na corruption hapo, kuna mwingine alikuwa anataka kuiba hii, mwingine alifanya, kuna maneno tu hapo, yani kuna tu maneno tu hapo.
wakapitana tu. Wakenya wengi na baadhi yao wakiwa vijana.
Lakini wacha nikuulize. Na hii swali unijibu. Mbona sijaisikia nyinyi kama waandishi wa habari mkisema yenyewe William Ruto hata kama ni kabaya? Na ndio wale uliza Mweria siku ile. Tuashumu huyu Kasongo wetu ako na shida. Lakini mbona tusiseme dola ilikuwa 160, sasa ni 127. Mbona tusiseme hiyo? Bei ya maziwa ilikuwanga 33, mimi ni mkulima wa maziwa mkubwa. Ilikuwa 33, 35 ikizidi sana. Sasa ni 50 na inalipwa kwa wakati. Bei ya mahindi chakula ilikuwanga 250, sasa ni 90, 110. Hii vitu yote kama tano yenye amefanya, si useme pay credit kwa hii. Amefanya hii. Hii ndio bado anang'ang'ana. Mbona mnaongeleaga tu ile mbaya tu ile mnaona tu fertilizer ilikuwa 6000. Watu ya mlima wanatumia fertilizer kama sisi watu ya Rift.
Hiyo ilikuwa ya donation ndio walisema.
Mbona iko kwa donation wakati ya Uhuru? Mbona iko donation wakati ya Kibaki?
Ilikuja kama donation ikauzwa.
Hakuna, unajua
Uliona ililetwa ile
Ngugi, acha Ngugi, hakuna kitu ya bure hii dunia, hata wewe unajua.
ya mills ile
Acha kujifanya hapa. Mbona msichukue hata hiyo tano mseme huyu amefanya hii tano vizuri? Hii nyingine tano anang'ang'ana ama hii mbili anang'ang'ana. Mbona tu mnaangalia ile mbaya? Yaani hiyo ndio swali mimi najiulizanga. Unajua hata mimi nimeanza kujiuliza maswali mengine hapo.
Labda mabaya yamezidi mazuri.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mheshimiwa.
Tulipata hii serikali una subsidize. Unapea mtu ya supermarket pesa. Unajua hii Kenya iko na ujinga mingi sana. Halafu sasa tuna si tupee credit, sema hii mtu amejaribu kwa 1 2 3 4 5. Hii ingine tusukume yeye, tukase kase yeye. Hii shika laini.
Ingine tena.
Sio hata mimi. Kuna vitu mimi kwangu that's why hata wenyeji wananipigia kura. Wanasema yenyewe huyu Sudi amejaribu kwa barabara, amejenga shule, amefanya hii na anaongezea kanisa nini nini, amefika 55%.
Haya.
Lakini Nyinyi tu mko tu negative kuanzia tu asubuhi mpaka jioni. Uhuru mwenyewe alikuwa anapeleka inji hivi hivi.
Na sasa watu wanasema heri wakati wa Uhuru. Ya sababu ya uchumi ilikuwa sawa.
Na ni
Ndio niwele kwa swali lingine, mheshimiwa. Nataka tu nipatie.